Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati zikijiandaa na michezo yao ijayo, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameongeza morali na motisha kwenye vikosi vya timu za Pamba, Mapinduzi na Copco FC kwa kuzipatia shilingi milioni 2 kila mmoja. Hafla ya kukabidhi kitita hicho imefanyika leo katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo na kuhudhuriwa na viongozi na wachezaji wa timu hizo, ambapo Makalla amesema ataendelea kuzisaidia timu hizo na ataandaa chakula cha jioni cha wadau na makampuni kuchangia kutunisha mfuko wa timu hizo ili ziache kutembeza bakuli.
Kwa hiyo nilipokuja Mwanza niliona kwamba nina deni kubwa. Kuna watu hata ningesimamia madaraja, mabarabara, madarasa, kila kitu, wakasema Makalla huyu kipengele cha michezo kweli? Utendaji wangu usingekuwa na maana, kwa sababu anajua kwamba ni mdau wa michezo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na timu ya ligi kuu na zingine kutoka madaraja ya chini kuendelea kupanda katika madaraja mengine. Mpira ni uchumi, michezo ni uchumi. Ukitaka kujua hilo kwamba timu za ligi kuu ziko ngapi sasa hivi? 16. Maana yake timu zote zitakuja Mwanza, watalala hoteli, mashabiki watabebwa na bodaboda, watu waliotoka mikoani watakula kwa mantilie kabla ya kuingia uwanjani. Watu hawa wataenda kwenye migahawa, kwenye mabaa baada ya mechi au kabla ya mechi. Mzunguko wa pesa katika mkoa wa Mwanza unakuwa mkubwa. Simba, Yanga, Azam watakuja tu katika mkoa wa Mwanza. Na sisi ndani ya chama tunaangalia na TFF, uwanja huu utakarabatiwa kwa kiasi kikubwa wa Kirumba huko katika mpango sasa. Maana yake tunao uwezo wa kualika timu zozote zikaja zikacheza hapa za kimataifa. Ukasema URA nataka mje hapa mtacheza, si timu gani ya Burundi, Rwanda, Kenya, watakuja. Kwa hiyo kuna umuhimu huo. Tutafanya yote, lakini kipengele cha michezo kinaleta furaha, na mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo pendwa kwa Watanzania. Tutafanya yote, uwanja wa ndege upo, maendeleo yanaonekana, lakini furaha ya watu iko katika michezo. Lakini pia tumejifunza, maana hili halina siri. Timu zenu za mkoa wa Mwanza wakati mwingine zinafeli huko, zinaponzwa na ushabiki wa timu kubwa. Ili wala siwapepesi macho, tusije tukalirudia hilo kosa tena. Makata, kama timu itapanda, mimi ni Simba, si kila mtu anajua, sitokuingilia, sitokuingilia, sitokupa maelekezo yote, nitalinda mkoa wa Mwanza. Tumefeli kwa sababu baadhi ya viongozi katika hivi vilabu wamekuwa sehemu ya mapenzi na timu hizi kubwa, alafu mnadidimia, hawaji kuwaokoa, wanawadidimiza. Si ndio nataka ubingwa, halafu wewe ndio unashuka, halafu namna ya kupanda inakuwa tabu. Mimi kama kuna mtu yoyote, kocha yoyote katika timu tutakapoendelea, kama niko katika mkoa huu, hata ukiona meseji yangu itoe hadharani, hata simu ni rekodi kwamba nimekuambia naomba timu ya Simba ipate ushindi, iweke hadharani.
Sitofanya hivyo hata kidogo. Tusiwe sehemu ya kuhujumiana, tuwe sehemu za kusaidiana. Uko vizuri? Kwa hiyo angalau mkitoka hapa basi milioni mbili mbili. Yeah. Wakati huo tukitafuta pesa. Najua milioni 2 una hakika wa Costa. Kwa nyie mnaosafiri. Ila kwa Pamba naitoa kwa ajili ya wachezaji. Mmefanya vizuri. Nyie hamuhitaji Costa. Costa si jiji bwana. Na Tegete amesikiliza kwa umakini. Na anakuangalia Mbwana Makata, umemsikia mheshimiwa, ni ya wachezaji. Mapinduzi nimewapa nyie, mtajua wenyewe. Na nyie Copco nimewapa, ila Pamba kwa sababu wameenda mechi za away kabisa, wamepambana. Hiyo kwa kweli mimi na wachezaji big up, mmefanya vizuri.
Kwa hiyo kauli yako leo imeendelea kutuongezea matumaini na kuona kuwa unatambua juhudi ya kile tunachokifanya. Lakini pia hiki ulichotupatia leo, sisi tumetoka kwenye away trip kama ulivyosema, kuna changamoto nyingi. Naamini huwezi peke yako kuzitatua zote. Tukiungana na wadau kwa pamoja tunaweza tukafika sehemu. Hatuwezi kuyasema yote tulionayo leo, lakini kwa juhudi ulioifanya kutukutanisha leo hapa tunashukuru sana.
Na kwa nguvu ile uliyoisema, na tukipata slots na wewe, na hakika achana championship mwakani, labda huwezi jua kabla hatujafanya uchaguzi mkuu wa Tanzania, labda tutakuwa ligi kuu, mimi sijui, lakini inawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwa tunashukuru tukiendelea kuwapata wadau wa namna hiyo na nia uliyoonyesha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua tutafika na mkoa wetu wa Mwanza utakuwa na timu ligi kuu msimu huu. Pamba wanaenda, lazima waende tu, hamna namna. Kamati zetu za ufundi zote lazima zifanye kazi, wenyewe waendelee kufanya kazi, wenyewe tufanye kazi zetu za kamati zetu za ufundi. Mwakani sijui atakuwa sisi au Copco, lakini lazima mmoja aende.
Ni kuahidi ushirikiano wa kutosha kwa niaba ya wenzangu, lakini kuombe tuendelee kushirikiana kama ulivyosema, kupanda kwa timu yoyote ya jiji la Mwanza au mkoa wa Mwanza ni heshima kwa Mwanza, lakini pia uchumi wa Mwanza utakuwa umesema na kila kitu kitaongezeka, hata maji ukiyatumia kodi ya serikali itapatikana. Kwa hiyo sitaki kusema zaidi, lakini nikushukuru sana. Maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliotoa tumeyasikia, na mimi nitafuatilia kwa levi tuone kwamba tunafanya haraka, uletee ile orodha uweze kuita, na sisi tulikuwa tumejipanga tukuone kwa ajili ya hilo, lakini unakuwa mganga wa kienyeji umeshajua, umelisema. Ninaona kama una upeo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi ni mwanamichezo, familia ya wanamichezo, lakini kila ukiongea navutiwa sana, nakosa la kusema tu. Nikuombee kwa Mungu endelee kuwepo Mwanza hadi timu zetu zipande na tuendelee kushirikiana, na nikuahidi ushirikiano wa kutosha. Pale ambapo tunakosea utuite, tuambie, wewe ndio mlezi wetu kwa jambo lolote, na Mungu akubariki sana, asante. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakukosea kuleta Mwanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.